Umenishtua, mikono inatetemeka ni kama lumbi mwituni.
Ah, pole, akili zenyewe zilikuwa mbali huko eh?
Zenyewe zinawayawaya. Wajua katika umri huu tuna mengi ya kufikiria.
Ulimwengu wa sasa unatuendesha, unamwendesha kila mtu, haubagui, si mkubwa kwa mdogo, aliyeajiriwa na asiyeajiriwa. Unamyumbisha kila mtu kama tawi lililo tangani lililopeperusha likasukumwa hadi likatoka tangani. Tukisema ni umri, tutakuwa tunausingizia. Ah, mbona kimya?
Mtoto ameshalala tena vizuri sana, ingawa alikuja mchovu, lakini nafikiri wanafanya mazoezi shuleni.
Amekula? Wanaimba, wanacheza.
Wanacheza na pia wanaimba vizuri.
Kwani unazijua nyimbo zao?
Nazijua. Basi na Elimi kabla hajafanya chochote akitoka skuli, lazima anifanyie miondoko na minenguo yote aliyofanya shuleni.
Mashallah, mbona hujapata kunionyesha?
Asiwajua nyakati zenu za pitana. Ukija wewe, yeye ashalala. Na ukiondoka bado anachunga lepe la usingizi.
Kazi hizi nazo ni kama safari ya ahera, mwisho wake hakuna aliyo na habari naye. Basi limeshushanishwa kama gurudumu la gari yenye masafa marefu linalosukuma na kuviringishwa bila kupenda. Haijalishi kama kuna mwiba au mawe, wajibu wake ni mwendo.
Usijihurumie wala kujililia. Shukuru kwamba una kibali, una kibarua na utokapo kazi jioni unampata ameshalala. Mimi kama mimi nimeishi kufanya kazi miaka mingi sana bila kuona wanangu. Wamekuwa wazima na wamepevuka hivi sasa wana makwao.
Hatuna hiari. Leo hakujanyesha huku nje. Mvua ni kidogo.
Basi ni kwamba umerudi mara.
Msongamano kidogo, ningemwahi huyu kama hajalala. Unajua madereva hapa mjini waendesha kimiemie wanapoona tone la mvua. Mara hutokea msongamano pasi sababu.
Magari mengi siku hizi ni kachara tu. Unadhani umepanda gari, kumbe ni kebe la mabati yaliyoungwa pamoja na kupakwa rangi. Abiria siku hizi tunapanda rangi badala ya gari.
Hey, nashukuru nimemfikisha mama salama na nikarudi salama.
Umempeleka wapi?
Kwa dadangu Asna.
Mbona hivyo alikuwa na dharura gani asingengoja hadi kesho?
Hey, mimi pia sielewi.
Ungemwacha angalau alale hapa, kapige gumzo.
Hai Mungu wangu, naye ana maneno, ana taharuki sio kifani, sina budi kumweleza. Unajua mila zetu zinakufanya.
Ya kale hayanuki. Ulimwengu wa sasa na walimwengu wa sasa wanavaa sare moja. Na hatufuati mila za kitambo.
Haya, sina shida, nitamshawishi mama wakati mwingine akabaki. Najua katika umri wenu mna mengi ya kupashana.
Nitafurahi sana.
Haya.
Aha.
Twende tukapumzisha viungo, ila kesho uamke mapema, jogoo wa kwanza na kuwika, kwa sababu nitaenda kazi mapema sana.
Sawa basi, kama kawaida yangu, usitie shaka.
Haya, twende basi.